Lengo la shetani ni kuvunja ndoa, na nia Mungu anachukia ndoa kuvunjika. Kwa hiyo anajua michepuko ikija, ndoa nyingi zimevunjika sana na shetani amefanikiwa kwenye hilo eneo. Lakini si mpango wa Mungu, ni hila ya adui kuvunja na kuharibu ndoa, kusababisha michepuko. Na anaifanya michepuko kwa sababu michepuko inaumiza mioyo ya watu sana. Yaani ni kitu ambacho kinagusa hisia kuliko kitu kingine chochote. Watu wanakasirika kwenye viwango ambavyo wanaona hiki hili kosa halisameheki. Wengine wanaamua kuuana kabisa. Lakini kumbe vinasameheka. Katika kosa hilo hilo wako watu wameuana, lakini kwenye kosa hilo watu ambao wameendelea kusameheana na kupatana na maisha yakaendelea yenye furaha na amani, wakafanikiwa kwenye maisha yao. Hicho ndicho Mungu anachokitamani kifanyike. Samehe. Usiweke chuki, usiweke kinyongo. Ishi, yani tatua jambo hili kiroho kwa msingi wa kimungu, sio msingi wa kidunia. Maana ukienda kwa shoga atakwambia mwache wanaume wako wengi, au mwache wanawake wako wengi. Wako wengi lakini ulimchagua mmoja. Sio walikuwa wengi kabla. Hiyo ni hila ya adui. Kwa hiyo mimi nataka tu nielimishe jamii kwenye hili eneo, kwa sababu sasa ikitokea umegundua mume wako amechepuka ama mke wako amechepuka, ukawa na ile hasira, ukareact vibaya, ukawasha moto ukawa mkubwa zaidi, ni kwamba wote mnaingia katika shimo. Yaani wote mnakuwa mmepotea. Mume amepotea na mke amepotea. Ile ukapotelea kwenye njia ya mchepuko, umepotea kwenye reaction yako uliyoifanya. Maamuzi ambayo umeyafanya, unafungasha vitu vyako, unabeba, unaondoka. Umeharibu mahusiano ya watoto wako, umeharibu future za watoto wako. Yaani na uko nje ya reli kabisa. Tena tule mume wako anafanya kwa sababu alienda akachepuka na akarudi nyumbani. Yaani wewe sasa unafungasha unaondoka, ndio unafanya mbaya zaidi hata kuliko mume wako alivyochepuka. Kwa hiyo Mungu atupe hekima. Mungu atupe utulivu. Omba hekima, omba utulivu unaposikia jambo kama hilo, Mungu aweze kukusaidia. Ndivyo namna ya kimungu Mungu anavyotaka. Wengi kwa namna moja ama nyingine, jambo linapokuja la kutushtua, tunakosa namna njema ya kimungu ya utulivu. Tunaongozwa na mihemko, tunaongozwa na hasira, ambako sasa tunafanya vitu ambavyo vinaharibu zaidi badala ya kuleta uponyaji zaidi. Yaani umeshawasha moto wa kuni, umekuwa umewaka afu unaupepea afu unawaka. Sasa zile reactions zinapepea, ile jambo linakuwa kubwa, linakuwa baya. Hebu fikiria hao watu wawili walifanikiwa kuhandle situation wao wenyewe bila mtu wa tatu. Maana inawezekana pia na kwa kila mtu. Na huyu mwanaume alifika mahali akaamua kuacha kabisa, kwa namna ambavyo aliona mke wake amemhandle kwa heshima na kwa unyenyekevu na kwa hekima ile, akaona hapana, siwezi kuendelea tena kumuumiza mke wangu kama ameweza kujitoa hivyo. Unajua mtu anajisikia vibaya kwa sababu amemhandle vizuri. Sasa ukimhandle vibaya, hasira inaongezeka, afu anafanya zaidi ya vile ambavyo alifanya. Kama vile tena mnakomwana. Au mnakuta mtu umesikia mume wako anatoka, mke wako anatoka, eti na wewe unaenda kulipiza, unatoka na wewe. Yaani unajiharibia, unaharibu familia yenu, na ni laana, sio baraka. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Wewe ambao unanisikiliza jioni ya leo, omba Mungu akupe hekima na utulivu unapopata jambo la kukushtua. Nimezungumzia pointi ya mchepuko, lakini si mchepuko tu. Kuna vitu vingi ambavyo vinatushtua tunavyovisikia, halafu vinatupa reaction. Kwa mfano, mtu anaweza kaa nyumbani, mke wake, mtoto labda amepata mimba au imekuwaje, unapokasirika unamfukuza nyumbani atoke. Yaani ni shida juu ya shida. Unakuwa hujatatua tatizo. Mungu atupe hekima kuwa watulivu. Kwa sababu mimi na hakika Mungu hana mihemko ambayo sisi tunayo wanadamu. Tunakosa sana vitu ambavyo hata havifai kuongelewa mbele za watu.
Ndiyo.
Lakini Mungu amekuwa na uvumilivu, amekuwa na subira na kutafuta namna mzuri ya kutusaidia kuturudisha kwenye njia ambayo tumetoka. Na ndivyo anavyotaka na sisi kwenye maisha yetu tunaoishi katika jamii na mahali tunapokuwa, tujue namna ya kuhandle vitu katika hali ya utulivu bila kuwa na mihemko. Lakini ni jambo la kuombea. Kuna watu wengine kupanic ni nature. Hata mimi wana panic, yani kitu panic. Hata mimi Margaret una panic sana. Sasa unakuta sasa umepanic hata hujui kama umesha panic. Lakini ukisha panic sasa lazima una muda pia wa kutulia. Una panic kweli, una react kwa mara ya kwanza umeshtuka, umesikia kitu. Alafu baadaye unaambia Mungu nisaidie, nipe utulivu. Mungu anakupa utulivu. Unatulia. Alafu basi Mungu niongoze. Sasa ndo unafanyaje? Huyu jamaa ndo kashakuwa hivi.
Hili jambo ndo limeshatokea hivi. Mungu nipe mwongozo. Ukiwa katika ile utulivu kwamba Mungu niongoze nifanyeje, Mungu ni mshauri, Roho Mtakatifu ni mshauri, atakuelekeza kama ambavyo alinielekeza mimi. Yule dada alikuwa ananipigia simu, kwamba Mungu nisaidie na mjibu nini? Mwambie Mungu nisaidie na mjibu nini dada? Maana na mimi ningeweza nikalia na yeye. Kuna watu wanajua nakuletea shida yake, badala ya kutafuta namna ya kumsaidia na unalia. Nakumbuka kama siku moja dadangu alinipigia simu, mtoto wa dadangu alipata ajali. Ananipigia simu analia. Amepata ajali, ajali mbaya sana. Yuko ICU. Na mimi nikaanza kulia. Sasa wote tunalia, hakuna anayeomba. Roho Mtakatifu anasema, Margaret, kulia ndo kuomba ama kulia ndo kufanyaje? Alinisaidia niseme Roho Mtakatifu. Nikashtuka sasa kumbe Margaret hapa ninalia siombi. Ndo nikarudi kuomba. Katika kuomba sasa nikaendelea.